Na ndicho ambacho kimetokea. Ilionekana kabisa wazi kwamba haina mpango na shot on target, haina mpango na shot off target, haina mpango wa kuifanya Simba ipate maswali magumu. Ndicho ambacho kimetokea katika mchezo wa leo, na kwa ubora wa Simba, na ndio maana imekwenda kushinda idadi ya goli 4, yani sawa na mtu ambaye amekufa kwenye ajali ya maji. Unalipata vizuri, yani unateseka lakini ndio unaondoka. Ndicho ambacho kimetokea kwenye mechi ya leo. Utakuja ukitazama Simba ambayo imekuwa bora katika maeneo yote. Kuna wakati unaona kabisa golikipa Musa Kamara yuko radhi aweze kusoma gazeti. Hii sio kwa bahati mbaya, ni ubora ambao Simba wameuonyesha katika mechi ya leo. Yeah.
Ni wapi ambapo KMC walishindwa kuimudu mashambulizi ya Simba Sports Club?
KMC imefeli katika kila eneo, na ndio maana imefunga magoli 4. Imefeli katika kila eneo. Ukiangalia namna ambavyo Simba ilikuwa inapata muda wa kuandaa mashambulizi katika eneo la ulinzi, kuyapika vyema katika eneo zima la midfield na kwenda kufanya finishing. Maana hii timu ilikuwa haina mpango wa kuifanya Simba iondoke katika mpango wake wa kuandaa mashambulizi. Ndicho ambacho kimetokea kwa siku hii ya leo. Na niweke tu wazi kwamba rasmi kwenye mechi 9 ambazo Simba Sports Club wamecheza mpaka dakika hii, aidha 10 ambazo wamecheza, MVP ni Jean Charles Ahoua mpaka dakika hii kwenye ligi nzima. Unabisha, nenda kwenye takwimu, ana goli ngapi, ana assist ngapi, performance yake aliyokuwa nayo, na je amechukua man of the match kwenye mechi ngapi? Jean Charles Ahoua, nitakuwa mtu wa pekee au mtu wa tofauti kidogo nikisema mpaka dakika hii huyu sio MVP, huyu ndiye MVP mpaka dakika hii kwa takwimu zake alizokuwa nazo Jean Charles Ahoua.
Ubora aliokuwa nao kwenye ligi ya Ivory Coast ameuhamishia kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye haonekani kwenye matukio mengi, lakini anaonekana kwenye matukio muhimu pekee.
Na ndicho kinachotofautisha na wachezaji wengine. Katika matukio muhimu hayo hayo anapata assist. Katika matukio muhimu hayo hayo anakwenda kuscore. Ndio utofauti sasa kati yake yeye Jean Charles Ahoua na viungo washambuliaji wengine. Hana pilika pilika nyingi, lakini anatumia sana maarifa kwamba mpira aupeleke wapi, na ndio maana ana assist nyingi mpaka dakika hii, na ndio maana ana goli nyingi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka dakika hii. Na mimi ningeshangaa kuona una advanced playmaker hahusiki kwenye kuassist, hahusiki kwenye kupiga key passes, hahusiki kwenye magoli. Ningewaambia Simba ukweli usiopingika kwamba kama ungekuwa na Jean Charles Ahoua ambaye hafanyi haya mambo, maana yake umepigwa. Lakini kwa hiki ambacho ninachokiona, Jean Charles Ahoua ana deserve mpaka dakika hii kuwa man of the match kwa game ya leo. Yes, naona kabisa hata ambao wameteua wamefanya kitu bora, lakini kwenye mechi hizi ambazo nimeziona mpaka dakika hii, mechi zote kwa ujumla, MVP mpaka dakika hii ni Jean Charles Ahoua.
Vipi performance ya Steven Desse Mukwala?
Yeah, amekuwa na mwendelezo bora. Ni kwamba kuna time hutomuona kwenye kufunga, lakini ana faida kubwa sana kuifanya timu iweze kucheza kama haina mpira, iweze kucheza kama ina mpira. Na kwa haraka haraka ukiangalia, mbali na kuto kuscore sana, si ndio? Lakini performance yake ambayo anaionyesha kama timu haina mpira, wakati timu ina mpira, ni mara tatu ya Dube Mpumelelo.
Ni mara tatu.
Ya Dube ndio. Ya Dube.
Kwa nini?
Yeye ni ukweli, ni uhalisia. Mpira unaonekana na kila mmoja sasa anaona, kwa sababu mchezaji hata kama score unaangalia ubora wake aliokuwa nao. Ndio maana mimi nikaa mtu wa mwisho kuamini kwamba Kibu Dennis ameporomoka. Ukiangalia mipango mikakati yote ya kwenda kupanga shambulizi lazima ianzie kwa Kibu Dennis. Unaanzaje kusema ameporomoka? Unaanzaje kusema?
Leo Steven Desse Mukwala ametoa assist goli la kwanza la Awesu Awesu, lakini pia yeye ndo aliyokuwa mchezaji aliyetoa pasi ya mwisho iliyokwenda kwa Shomari Kapombe akachezewa mazambi na ikawa penalti.
Yeah. Yeah, amekuwa na kiwango bora. Yaani itakuwa ni mtu wa hovyo kusema kwamba Desse Mukwala performance yake imekuwa ni mbovu, hapana. Na utakuja kuona alikaa nje takriban mechi kadhaa, lakini mara baada ya kupatiwa time unaona kabisa kuna kitu ambacho anachokionyesha. Una mshambuliaji ambaye ananyumbulika na timu. Timu inapokwenda mobile naye yuko, anajua nini afanye. Mbali na kwamba kuna mistake ambazo zipo kwa upande wake, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo anakuofa tofauti na Prince Mpumelelo Dube ambaye nimeanza kuona watu wakaanza kujipa matumaini kwamba kuna mtu ambaye hajafunga goli mwaka mzima, sawa, lakini performance ya mchezaji ikoje? Si ndio? Kuna mchezaji afunga goli mwaka mzima, lakini je, performance ya timu ikoje? Maana mtu ambaye unamsema hajafunga goli mwaka mzima, unapokutana naye wewe unamweka ulinzi mkubwa sana kuliko watu wako.
Chuma cha Mjerumani, tuzungumzie dakika 45 za Simba, yani ile Simba dakika 45 za kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili.
Naam. Yeah. Of course imekuwa ni bora katika maeneo yote.
Unaionaje?
Kipindi cha kwanza tumeshuhudia magoli na kipindi cha pili pia tumeshuhudia magoli. Kwa hiyo itakuwa ni mtu wa tofauti sana kusema kwamba Simba first half imecheza ovyo, second half imecheza vizuri. Hapana. Simba imecheza bora katika maeneo yote na ni kwa sababu ya KMC imeingia kwenye mfumo wa Simba ikawa haina kitu cha kufanya. Kuna wakati